Leo asubuhi tulipatwa na mhadhara wa ndovu zilikuwa zimekuja kutoka asubuhi za mchana, saa 2 za asubuhi ya mchana zilikuja. Sasa tukaanza kufanya nini? Tukaanza kuzipiga. Venye tumezipiga sasa zikakuwa wasi mpaka sasa hivi hazijaitoka. Na sasa hizi kumeripotiwa kuna mtu amekanyagwa na ndovu akienda kupotea.
Koja, koja.
Yo yo. Yo yo.
Hana maneno na sisi. Maneno na sisi.
Hoi hoi. Hoi hoi.
Kirai gũkũ thĩinĩ muoere kuo.
Ũngĩnyona haha.
Wa mũtirona jiji. Eh, niwe. Niko hapa.
Kana nona ĩreka atĩrĩrĩ, haha ũguo hena tarĩ maĩ.
Kana kwerekeire hau.
Itugo rĩu hena maĩ, rĩu nĩho ĩroka ĩkarũga ĩgĩkuru nĩ tondũ wa
Ingine kiende.
Siko, siko ukai ukai. Ukasiko.
Kwa majina naitwa Leonard Cheke. Leo asubuhi tulipatwa na mhadhara wa ndovu zilikuwa zimekuja kutoka asubuhi za mchana, saa 2 za asubuhi ya mchana zilikuja. Sasa tukaanza kufanya nini? Tukaanza kuzipiga. Venye tumezipiga sasa zikakuwa wasi mpaka sasa hivi hazijaitoka. Na sasa hizi kumeripotiwa kuna mtu amekanyagwa na ndovu akienda kupotea.
Jina ni Kamau Igeria, mkazi wa Fathi. Ndovu wametokea saidi ya Mai Mahiu wakapitia Kijabe all the way wakavuka barabara ya Nairobi Nakuru Highway wakaingia hadi Fathi. Watu wamejaribu kupiga ndovu, tumesaidiwa na KWS lakini imeshindikana. Hadi wa sasa tuko hivyo. Kwa sasa hii tunahisi na tunakaa na hofu kwa sababu watoto wote wamefunga shule, watu hakuna kazi wamefanya mchana mzima.
Hata saa hatujui tutaangalia wapi. Yes, kwa saa hii hapa KWS tumepewa wawili. Tangu mwaka jana ndovu wamekuwa wakitokea side za kutoka Mai Mahiu, zingine zikitoka kwa Kereita Forest, na zimekuwa na changamoto sana kwa sababu usiku tukitoka makazi tunakutana na zenyewe, lakini saa kwa leo zimezidi juu leo wamekuwa ni watano, na kwa saa hii tunaongea saa hizi wamefanya madhara.
Imebidi tutorokee kwa manyumba juu walikuwa wamekasirika sana. Na alafu vile wamefika pale kwa fence wameenda kama wamepita. So kuonyesha hiyo waya haina nini, haina stima. So to our Wildlife Service wanafaa watu waweke stima ndio for our security purpose, cause si mara ya kwanza ama mara ya pili zimekuwa zikitokea. Kwa wakulima we need to be compensated cause chakula mingi zimeharibiwa kwa mashamba na ndizo tegemeo yetu. Yeah, lazima tu watu, ndovu wote. Yeah. Juu unaona vile wamekimbia, vile wametokelezea kwa shamba, wameenda kama wamepita na waya. Hata tumeulizana hiyo waya huwa wanazima. Wanafaa kuwa wanaiasha for, unaona ni security yetu. Yeah. KWS wanafaa watuongeze officers. Ndio maana juu kama leo wangekuwa wengi, I think wangekuwa wanasaidia kwa hiyo kazi.
Wangetuma hao KWS wengi juu ni wengi. Sasa wametutumia watu wadogo, hata wao wanashindwa na hizi ndovu.
Ndovu wanakuja kutuharibia, tukipanda wanakuja kutuharibia chakula zetu. Sasa kutoka asubuhi hatujafanya kazi zetu, tumezidi tukimbizana nazo huko kwa barabara.
Shughuli za kawaida sasa zimesaa simama juu hata unashindwa utaenda hii line ama utaenda hii juu kuna zenye zimepotelea hapa ndani na ni hapa tu kwa nyumba zetu, hata unashindwa kuingia mpaka tuone zikitokea. Sasa hata vile mnaniona hapa, hata watoto wenyewe hatujui wako wapi. Juu sasa vile wametupata tukiwa kwa nyumba wameshatoroka wote. Kuna wenye walifunga shule leo, kuna wenye bado hawajafunga. Sasa tunasema watuwekee ulinzi juu ya watoto wetu.